Washikaji hapa wapo, nabidi tunacheka ile kicheko chote kile. Jamaa ambaye amekuwa gumzo na staili hiyo ya Kiarusha, lakini vile vile support kubwa amekuja nayo mwanaye kutoka Timamu, eh? Nyie bado mpo Timamu?
Of course tupo timamu.
Watu wanakuja, watu wanaondoka, nyinyi mpo tu pale. Bwana Mjeshi, ni nini kinachokuweka pale? Kwa nini wewe usepi kama mwenzako? Au wewe unalipwa vizuri sana?
Hilo nalo tutakuwa linachangia.
Kwa sababu kazi yako ni nzuri sana ama ni nini? Mpaka wewe kwa yeah. Sija kusema kwamba ondoke bila mafanikio au ndio waondoka na mafanikio bila shaka.
Sasa na mimi nakwambia hivi, watu kila siku tunaenda church.
Yeah.
Huwezi ukamlaumu mtu kama amepata kanisa lingine, anajua kabisa direction ya mbinguni ameiona kwamba ndo ile pale, anajua ndo hiyo hapo. Fresh. Kwa hiyo sisi hatukatai. Kwa hiyo hivyo unavyosema wala hujakosea, au sisi labda si hatujakosea. Kwa hiyo kila mtu abaki na ule mtazamo ambao yuko nao, lakini kikubwa ni kwamba kazi zinaendelea kufanyika huko aliko, wapambane hela wote, maisha yaendelee.
Au sio?
Kwa sababu kipindi unapitishwa katika mitihani ama unapitishwa katika raha, Mungu anataka subira yako ya jinsi unavyoyaendea au jinsi unavyoyatatua ya matatizo ili kuyavuka kwenda kwenye furaha. Unajua bana. Kwa hiyo ukiona Mungu akitakaga kukupa neema siku zote, ama Mungu akitakaga kukupa sasa baraka, hawezi kukupa hivi hivi, lazima ajue, je, mja wangu ataweza kuzitumia hizi baraka anazoziomba? Anakupa mtihani ambao ndo ndani yake kunakuwa na neno subira. Unavumilia vipi katika hayo matatizo? Unahandle vipi? Unamuomba? Unamkumbuka? Kweli una nia na unachokiomba? Kwa sababu ndio kuna watu wengine mtu analala tu bana, naomba, Mungu nikipata gari hapa. Unajua zile dua za hivyo zipo. Au sio bana? Mungu sasa wewe unataka gari kweli? Haya tuanze sasa, lazima ufanye kazi. Anakupitisha kwanza kwenye kazi ngumu nini na nini. Aone kweli, je, nia ya kweli gari unalo, ukilipata utalitunza. Kwa hiyo ukiletea tu hivi unataka gari afu gari hilo hapo utashindwa kulitunza. Utaendesha maspidi, utavuka kwenye matraffic light ya kinyekundu, utapigwa fine na matraffic, yani utakuwa ni ugomvi. Lakini ukipewa katika kipindi la unajua umeivumilia, hii gari yangu hii. Hii nataka nitoboe nayo hata miaka 5. Unajua? Kwa hiyo kiufupi hivyo.
Una utayari gani katika kusubiri kuhakikisha kwamba hii ni subira? Ulikuwa unapambana bro, pambana sana, watu wengine wanasikika, wengine wanaonekana, wengine zile nini, watu wanaona yule mshikaji yupo lakini yupo. Lakini naona kama Chalii ya R imekwenda kufanya uwe juu zaidi na stand up comedy zako ni kufanya uwe juu zaidi.
Unlock.
Ndio.
Kuna nafasi gani ya kwamba hapa nasubiri?
Okay, cha kwanza kabisa labda mimi niseme hivi, subira ni chunyunyu ya maisha. Yaani hamna kitu chochote duniani ambacho hakina subira. Kwenye ndoa kuna subira.
Of course.
Kwenye shule kuna subira. Ukija hata kwa viongozi, ukisoma, umesoma civics? Civics umesoma? Kuna tolerance pale kwenye kanuni za viongozi. Kwa hiyo tolerance au subira ni kitu cha msingi sana kwa mtu yoyote yule. Usipokuwa na subira, hata hiyo subira haiwezi kukusubiri. Kwa hiyo hicho kitu ambacho unachokitaka chenyewe, hata chenyewe na chenyewe kina subira huko kilipo ili kikukute. Sasa unapokiharakisha unashindwa kufikia mahali ambapo unatakiwa kukufika. Kwa hiyo mimi nachokisema ni kwamba muda mwingi nimekuwa nikifanya karakta tofauti tofauti, lakini namshukuru sana Mungu, yani Mungu aliye juu.
Ama wakati ndo umefika.
Yeah, namshukuru sana Mungu ambaye amenionyesha au amenitoa katika hiyo karakta ambayo imeonekana, pamoja na team nzima ya Timamu, directors, everyone, my partner Bwana Mjeshi. Sisi wenyewe tumeshangaa tu hichi kitu tulikuwa nacho ndani muda wote, lakini sasa hivi kimetokea, kimekuwa hivyo. So mimi naamini ya kwamba tulivyosema subira imeonyesha response yake, na naamini kwamba matunda yake yataendelea kuonekana kwa sababu subira inavuta heri. Kila mtu amepangiwa, yani kila mtu amepangiwa kitu chake. Leo hii niko na Bwana Mjeda hapa, alikuwepo na bado yupo, hajakatika mkono, hajatokewa na, yani kichwa hakijaondoka, lakini kabakia vile vile mweusi, yani hajakatika, yani mweusi siku zote kama unavyomuona.
Afu ni taa tu za nini hapa ndo zinamwasha, lakini mwamba namkumbuka yule mweusi.
Yani
Haina noma. Haikatai.
huyu jamaa ukitaka kwenu useme kwamba kumeingia usiku, afike tu kwenu. Giza limeingia, watoto wanaenda kulala. Kwa hiyo akifika kwenu. Lakini niseme kwamba kila mtu amepangiwa sehemu yake ya kupita. Kwa hiyo mimi kuwa kwangu katika sehemu hiyo hiyo kufanya vitu vile vile, mbona watu wanaocheza mpira wanacheza mpira ule ule, mpira mmoja, lakini anaonekana labda Ronaldo, Lakini sio kwamba ataonekana tu Ronaldo,
Mpira mmoja watu 10 na ngapi?
Mm.
kuna machali kule nyuma mabeki.
Mm.
Lazima na wenyewe ataonekana. Sergio Ramos sisi unammanya.
Mm.
Yule mbona anaonekana anapiga yeye, watu wanamkubali.
Mm.
Kuna kipa. Kila mtu na pati yake. Unaweza ukawa unafanya hivyo hivyo, wote mnacheza mpira, lakini kuna mtu ambaye anajua, watu wanasema mwanangu unamkubali yule beki yule wa ile timu. So lazima ukafunge.
Mm.
Umeona? So everybody ana channel yake, anao malacheli yake ya maisha. Kwa hiyo mimi si, yani ndio maana hata sina nani.
Mhm.
Na mimi naamini ndio hivyo hivyo hata kwenda mbinguni ndio ilivyo. Kila mtu ana siti ya. So wote si waendaji mbinguni hapa.
Unasikia yako. Mm.
Kwa hiyo tulalamike basi yule ataenda mwenyewe mbinguni, anatakana star, Mungu anamwekea kiti chake mwenyewe.
Mm.
Hamna. Kila mtu anaenda mbinguni.
Mm. Lakini watu wa Arusha kiasilia hiyo nini wanaonekana kama wakorofi sana.
Hapana, hamna mtu mkorofi pale, ila ni self defense. Hata nyoka mwenyewe anakung'ata kwa sababu anaogopa utampi.
Dakika moja mbele wanyama.
Kwa hiyo sisi wenyewe tuko yani, tuko hata jeshi la taifa litufikirie tu kidogo.
Kwamba mwachalie ara mpewe nafasi nyingi
Sisi tunaweza tukaingizwa tu huko tu bila hata mafunzo.
bila interview.
Hamna cha interview. Kwa hiyo yani mimi mpira nimepiga, boli na sakata vibaya mno.
Mm. Kwa hiyo home wewe ni Arusha moja kwa moja.
Chuga chugani yani penyewe kule majengo Jula Tanapa. Kama watu wananisikia hapa machali wa Arusha 89.9 mnanimanya huko kati.
Arusha hiyo hiyo.
Kama mnanisikia yani mimi ndo baba la baba Dingilai pambana hela yote niko hapa ndichi.
Bwana Mjeshi, unatoka wapi mwana?
Mi mtu wa Tanga bwana.
Tanga, Tanzania.
Yeah.
Aha. Na ulivyotoka Tanga kuja Dar es Salaam ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sanaa zako zinafanikiwa, kuja kwa ajili ya sanaa ama ulikuja kwa ajili ya kufanya issue nyingine hivi?
Of course, of course. Sikujaga kufanya issue yoyote. Ila hizo issue yote zilitokeaga wakati kwa sababu ya vitu havikuwa.
Mara kwanza wakati unatua da hapa.
Mbona usemi? Yaani bana, huyu jamaa na mambo yake mengi. Mimi nataka nikamsemea. Kwa sababu huyu jamaa amefika hapa Dar es Salaam, jamani, hamna mtu aliyepambana hela yote kama huyu.
Semea moja mbili tatu. Unafikiri kuna uwezo wa muda mrefu msanii kukaa kwa muda mrefu kwa kiasi gani kwenye hiyo hiyo mitandao ya kijamii?
Kuna uwezekano mkubwa wa kukaa katika kwa muda mrefu. Ili mradi ya kwamba unakuwa na commitment na kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu kwenye kila kitu lazima ujijue kwamba sasa hivi niko wapi, nataka niende wapi na ninafanya nini hapa ili nifike huko napoelekea. Kwa sababu mitandao ya kijamii ni sawa tunaizungumzia kwa namna ya kuwaza kipicha ya mitandao ya kijamii, lakini mitandao ya kijamii ni watu.
Mm.
Yaani ni watu waliowekwa katika sehemu ya kiteknolojia ile ilivyofanyika.
Electronic.
Lakini ni watu hao hao ambao walikuwa wanaangalia TV, ni watu hao hao ambao walikuwa wanaangalia huko kipindi hicho zile za chogo, ni watu hao, lakini sasa hivi wamehamia kwenye teknolojia. Sasa wale watu unawafanyia nini ili waendelee kuwa na wewe?
Mm.
Tukizungumzia tu mitandao ya kijamii kana kama kitu cha kufikirika, hapana. Wale ni watu. Kwa hivyo lazima ujue umejipangaje ili kufika malengo yako na kuhakikisha watu ambao unawafanyia hichi unachokifanya kwenye mitandao kinaendelea kuwa na ladha katika mioyo yao, katika fikra zao, na wanaendelea kufurahi kwa kitu ambacho unakifanya. Kwa hivyo mipango inahitajika kufanyika, long term mipango, commitments na kupambana hela yote.
Mm. Chalii ya R ni AKA ya sasa hivi, lakini still bado ni Mr Beneficial.
Yeah, Mr. Benefenga.
Benefenga.
Beneficial.
Aha, wapi sasa patam sana wewe kwenye stand up comedy ama kwenye kuigiza hivi vichekesho vingine kwa ujumla?
Yani hata sijui nisemeje. Kote mimi na, yani hamna mahali ambapo sipakubali. Mimi mara ya kwanza naanza kufanya clip nilikuwa naogopa kinoma noma. Yani director pale ni shahidi yangu. Wakawa wananiambia utafanya utafika tu. Umeona, lakini nilikuwa naogopa sana, sema sasa hii kwa sababu mimi nimeanza kufika Timamu amenifahamu kupitia stand up comedy.
Mm.
Waliandaa show kipindi hicho ya Kachumbari show, nikaenda nikafanya pale stand up. Nakumbuka Bwana Mjeshi akaniambia mwanangu rudia basi pale, nilivyofanya watu walifurahi sana. Kuanzia pale nikafahamiana na director Timothy.
Na ulipotoka Arusha ulikuja kwa ajili ya sanaa?
No, nimetoka Arusha nimekuja kwa ajili ya shule chuo.
Chuo umemaliza ama uliamua kupiga chini ama ndo unasoma?
Bado niko shule.
Uko chuo gani?
UDSM hapo.
Ah, unasoma kozi gani?
Computer engineering.
Computer engineering.
Yeah.
Ya, uko mwaka ngapi sasa hivi? Unachukua degree ama ndo unataka kuingia sasa hivi?
Ndo naingia degree. Hapana, niko degree.
Mm. Upo mwaka ngapi? Watatu ama wanne?
Mwaka wa 3.
Mwaka tatu. Nyesi miaka 4 computer engineering.
Of course. Yeah.
Aha, kwa hiyo unataka uwe fundi computer.
Yeah, kila kitu yani.
Aha.
Kila kitu.
Hivi hiyo nayo pia mnasomea kuvumbua ama kutengeneza programs.
Yeah, tunatengeneza programs, applications.
Na aha. Kwa hiyo tutegemee siku labda unaweza ukaleta maajabu yako duniani.
Ndio, kuna application yangu hiyo inaitwa Chuga to Chuga.
Hiyo inazungumzia nini Chuga to Chuga?
Hiyo na connect machali wote wa Arusha, kina Spakido, kina wa machali huko ndani ndani, yani na wakusana kina JCB, kina Papa, wote unawasikia huko. Leta wote na waweka pale kati. Fasi ya Duasi. Na waweka connectivity pale, una chat nao live, wengine yani unaendelea kuangalia vitu vyao huko. Yani nataka nifanye kitu kimoja kinaitwa Connection Web Chuga.
Connection Web Chuga. Hiyo ni kwa ajili tu ya machalia.
Machali ya Ara. Sababu Arusha kule kuna vitu vingi. Alafu Arusha huwezi amini ndo mji pekee ambao una mavitu mengi. Wewe ushaonaga watasha wanakuja kuzunguka Dar es Salaam huko?
Wapo kibao hapo.
Sasa si wamekuja wao watasha njaa. Watasha wale wenye pesa yani. Schwarzenegger mwenyewe alitua hapa mbele kwa mbele Chugani yani kule Ngorongoro.
Hata Obama nini?
Wewe Obama mwenyewe kaja Chuga, watu wanashuka Mererani kuna madini ya kushato.
Hapo uliwahi kuzungumzia moja ya swala wiki ya Nyerere ile. Ukamzungumzia kwamba naye Nyerere alikuwa ni Chalii ya Ara.
Chalia Ara, kwani watu hawamjui? Yaani mimi nawaambia hata watu hapa TBC FM, watu wasije wakachukulia eti vipi. Baba la baba wa taifa ni Chalia Ara. Kama waamini wacheki ile azimio ya Chuga, ile ni azimio la Arusha, lakini ile ni azimio la Chuga. Ndio linaendeleza mambo yote na mikakati yote, au sio chali yangu? Au nakataa? Nigeye gara basi. Usiniletee mapigo za ajabu hapa.
Bana, kwa hiyo ukisalimiana na Chalii ya Ara inabidi ujikaze kwa sababu hiyo gwara unaoipiga.
Lazima ujipange kwa sababu sisi sio legelege. Kwa sababu sisi mambishi yetu sisi yani ni yani ya dakika 0 tunaeleweka.
Sasa utampa gwara bwana amezaliwa yule pale juzi. Baadaye lakini utampa gwara naye.
Hamna dazi chali yangu. Haikatai wala nini. Kwa hiyo mimi naambia Chali Nyerere ni Chali wa Ara kwa sababu hata ile azimio ya Chuga.
Mtu wa Ara. Sema Musoma ndo alienda kusoma.
Musoma alielezeka kwani hiyo inaeleweka. Kitu ni jina yenyewe ya mkoa inajulikana ni Musoma, ni maanisha kwamba lazima watu watimbe kuso. Lakini Chugani yani kule Bongonyo chini chini.
Sawa sawa. Bwana Mjeshi, movie ya Sema hivi imeleta faida gani? Maana tuliona
Yeah.
ya uzinduzi ule wa awali ilikuwa na mshamsha, lakini wa pili kama hatukuona hivi.
Of course. Yeah. Wa pili bado kwa sababu
Hivi yote itafanyika lini huo wa pili? Maana movie tayari, yani ai. Hii inakuwaje?
Bana ra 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 sana. Mimi nafikiri kwa sababu ni official, naomba nimkaribishe meneja kwa hadhi yake ama kwa heshima yake aje aizungumzie kidogo.
Tunaitaka hiyo. Tatizo sasa muda. Kwa haraka ingia.
Dakika moja tu aizungumzie, dakika moja, dakika moja.
Kwa haraka sana ingia.
Dakika moja. Iwe dakika moja kweli. Asante. Hapa burudani.
Ni kwa nini movie ni lini itazinduliwa na inakuwaje?
Naam. Yeah, of course, movie ya Sema tangu ilivyozinduliwa trailer yake watu bado wanaisubiri kwa hamu sana, au sio? Kwa kusema tu kuwapa taarifa nzuri ni kwamba tarehe 1 mwezi wa 12 basi watarajie kuiona Sema Tanzania.
Aha.
Na tutaionyesha pale Mlimani City Kwa hiyo watu wasubiri tu, tuambie utaratibu namna ya kuweza kufika, maanake kutakuwa na tiketi za kufika pale, au sio?
Sawa sawa. Sawa.
Yeah.
Ebitoke atakuwepo kwenye movie maana aliigiza kule.
Ebitoke ni mwigizaji kwenye movie ya Sema na atakuwepo pia.
Atakuwepo eh? Na mmekubali kabisa aondoke zake eh?
Yeah, iko sawa kabisa.
Bila ya kutaka kuelewana.
Yeah, Ebitoke yuko safi kabisa, anaweza akaenda kokote anapoenda, na kwa sababu tayari ameshashiriki kwenye Sema, bado connection ipo na Timamu. Yeah.
Sawa sawa, haina noma meneja.